Nilikuwa nawasikiza wenzangu na najua watu wengi wanasema liko tatizo, watu wanalalamika la tozo. Lakini jamani, maisha ni kuchagua. Hivi inawezekanaje toka tumepata uhuru miaka karibia 60 mnaimbaga tu shule, zahanati kila siku? Kwa hiyo kama taifa tumeamua ili twende haraka, tujinyime, tujikusanye kama taifa, tufanye miradi yetu ya maendeleo. 2020 kuja na 21, bajeti ya barabara vijijini mkoa mzima wa Singida ilikuwa haizidi bilioni 6. Mwaka jana imefika bilioni 24. Maana yake nini? Kwa sababu tuna fedha nyingi tunapata za tozo, lakini tunazipeleka kwenye nini? Kwenye maendeleo ili tumalize. Kwa hiyo kwa mtu anaishi Dar es Salaam anaweza asijue kuna watu hata barabara kwenda kwao haipo. Kama taifa unakaa kila siku unasubiri wageni wakuletee fedha wazungu. Si lazima tujinyime wenyewe. Mimi nasema tumefanya. Inawezekana watu wengine wakasema hii ni kodi mara mbili, lakini acha tulipe kodi ili tulete maendeleo yetu haraka. Fikiria watu ambao walikuwa hawana, watu kama Mandewa. Mandewa tumejenga kituo cha afya, si ndio? Fikiria watu wa Mandewa, uwaambie leo tozo ni mbaya, wakiangalia kile kituo kiko pale, watakuelewa kweli? Kwa sababu ya tozo tumepata fedha, tumejenga kituo cha Mandewa, lakini toka huu tulikuwa hatujakijenga, si ndio kweli jamani? Eh? Kwa hiyo hii ndio maana ya maendeleo. Maendeleo lazima mjinyime. Hatuwezi kuendelea huku tunaishi maisha ya anasa, huwezi kuendelea. Hata ukitaka kujenga nyumba nyumbani kwako, hujinyimi kweli? Eh? Si lazima ujinyime. Lazima mjibane nyumbani, mkubaliane na mama kwamba bana, hapa lazima tupambane na sisi tujenge nini? Nyumba. Kwa hiyo kama vile ilivyo taifa ndio hivyo hivyo, kwamba kama taifa lazima mpambane, mjinyime, mshikane mashati ili mlete maendeleo ya watu. Wakina mama ni watu makini sana. Yuko mama anaweza akashinda akafurahi kuona watu wake wanaye wamelala njaa. Sio kaona rais being mwanamke kuna vitu vinamkereketa nataka avimalize. Ni ile tabia ya umama. Kama inawezekanaje watu wetu hawana zahanati? Anasema hapana, nafanyaje? Ndio maana tunafanya yote haya ili kuleta maendeleo ya watu wetu. Tuna zaidi ya kata 3,000 karibia na 800 nchi nzima. Toka uhuru marais watano wamejenga kata kama 2000 na. Marais wangapi? Watano. Rais Samia ameingia mwaka mmoja, leo anajenga kata 1000. Si kama mnanielewa ninachokisema. Kwa mwaka wake mmoja anajenga kata 1000, anajenga sekondari. Na sio hiyo tu, anajenga sekondari kubwa kwa kila mkoa, moja kwa ajili ya wasichana. Na kwetu tunajenga kule Manyoni. Tumpongeze sana rais wetu kwa kazi kubwa.